Bwana, mambo vipi popote pale ulipo bwana michezo, ni muda mzuri tunakutana tena hapa kuzungumza mambo mengi sana ya kimichezo ambayo yametokea hii leo, na hapa ni Mfalme wa Soka, nami ni Friji Bov. Channel yako naipenda sana hii, naamini ya kwamba muda huu unasubiria kwa hamu kusikia kile ambacho naenda kukujuza, lakini kabla sijaenda kukujuza, nikuambie kabisa kwanza, hebu gusa hapa alama ya subscribe, alafu gusa alama kengele, utakuwa ukipata notification ya taarifa muhimu kweli kweli bana. Nikwambie tu hapa bana, leo taarifa nzuri sana imetokea. Ni moja ya taarifa ambayo imetrend sana mitandaoni. Leo ilikuwa ni siku ya kumpatia nafasi kocha wa timu ya taifa Tanzania, na hatimaye amesaini mkataba rasmi kwamba sasa ni kocha mkuu rasmi wa timu ya taifa Tanzania, pia kuelekea michuano ya AFCON, Miguel Gamondi. Sasa ni hafla kubwa ambayo imefanyika, viongozi wa serikali wakiwepo kwa upande wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sasa kilichonileta mimi sio Miguel Gamondi, kilichonileta mimi ni Simba Sports Club leo bana, rasmi mara baada ya kelele ya muda mrefu, miaka almost 8 inaelekea 9, Simba kulilia swala zima la mchakato wa mabadiliko ambayo imedumu kwa muda mrefu sana. Sababu ya msingi ya mchakato huo kukwama hazikuwekwa wazi wala hazijawekwa wazi. Hapa kati tu taarifa zilikuwa nyingi kwamba katiba ibadilishwe, wawepo wawekezaji watatu na nini na mambo kama hayo, lakini kilio kilikuwa kikubwa sana kwa Simba Sports Club kwamba mchakato wa mabadiliko ukamilike haraka sana ili waweze kufanya na kuendesha mambo yao kisasa. Na hata Mohamed Dewji amehoji mara kadhaa kwamba bana, vipi mchakato vipi? Na akasema pia kuna watu wachache ambao wako ndani ya Simba wanakwamisha mchakato, na akasema iko siku atawataja, lakini akala buyu mzee wa watu akaona haina haja ya kuwataja, na akiwa anaendelea kudai transformation ifanyike ili kuweza kuifanya timu ikawa imara zaidi iweze kusajili wachezaji wakubwa. Sasa mara baada ya sitofahamu pia ya juzi kati, wakati viongozi wameita mkutano wa waandishi wa habari wakitangaza rasmi kwamba kadi za wanachama zitaanza kutolewa, Mohamed Dewji akaenda akacomment pale chini kwamba transformation imefikia wapi? Leo majibu yamepatikana, na sio majibu, ni agizo kutoka kwa waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini baadaye akawa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini akawa pia mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sasa ni waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hapa majuzi watu walikuwa wanasema afadhali bana Mheshimiwa Paul Makonda ameingia, huyu bana atawasaidia Simba. Leo amezungumza kitu kikubwa sana. Mheshimiwa Paul Christian Makonda, waziri mwenye dhamana ya michezo, amempa maagizo na maelekezo msajili wa vyama vya michezo kwamba Simba Sports Club transformation yao inapaswa kukamilika haraka sana, na amempa muda mwishoni mwa mwezi huu jambo la Simba leo limekamilika. Kwanza alimuita akasema njoo mbele, njoo mbele ndio wewe, akawa kama anatoa maelekezo pale, akamwambia sikufundishi cha kufanya, najua unajua kanuni na unajua sheria na unajua taratibu namna mambo yanatakiwa kuwa. Sasa amempa maagizo kwamba kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa pili Simba Sports Club wapewe moja kwa moja mchakato umefikia wapi ili waanze kufanya mambo yao. Amemwambia simu zimekuwa nyingi anapigiwa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, lakini pia akipita mitandaoni huko mashabiki na wanachama wa Simba wanamtag sana mitandaoni kwa wana tusaidie, tusaidie swala la mchakato wa mabadiliko klabu ya Simba tusaidie. Sasa ameona na inawezekana ni kweli anapigiwa pia simu na wanachama wa Simba, lakini pia hata viongozi, bana tusaidie hili jambo tumehangaika nalo muda mrefu, hakukwepo na mtu akuweza kulitatua hili jambo, lakini wewe umeingia madarakani, tunaomba, tumekuwa tukilia muda mrefu kilio kimekuwa kikubwa, naomba tutatulie jambo hili. Leo Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa sauti ya mamlaka kabisa, nimependa sana, ametoa maelekezo kwamba mwishoni mwa mwezi huu Simba Sports Club wapewe mchakato wao ili basi waanze sasa utaratibu wa kuanza utaratibu wa mabadiliko ya klabu, uendeshaji wa kisasa. Sasa
Msajili wa michezo, nilitaka mkamilishe taratibu za Simba. Simu zimekuwa nyingi kwetu na mimi nisingependa kuanza kutoa maoni na kuingilia mchakato.
Na niwahakikishie tu wapenzi wa michezo, kama kuna kipindi sheria zitafuatwa na kanuni ni kipindi hiki cha uongozi wangu. Na msajili kwa mujibu wa taratibu anapokamilisha awajulishe wahusika waendelee. Si tusingependa kama waziri kila mara kuanza kutolea ufafanuzi jambo hili, katiba yao imekuwa hivi, wamefikia hatua hii. Hapana, kwa sababu ni jambo la kitaratibu, kanuni zipo, sheria zipo. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mnakamilisha haraka. Bado ndio msajili. Sasa usipite hivyo, rudi kule. Ushakaa kwenye buffet unapakua peke yako bila kujali wenzako. Simama tu hapo. Kwa sababu unapopita pia uangalie na wenzako wako kazini hao. Jambo la Simba kamilisha. Na nimeambiwa nataka kuniona, mimi usinione. Si kanuni unazijua? Sheria tunajua. Kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria tekeleza. Ile gari ikiitwa ST maana yake taratibu, sheria na kanuni. Kamilisha, na ikiwezekana kabla ya mwezi huu wape majibu wanasimba waendelee na utaratibu wao.
Sasa watu wengi wamecomment, wamefurahia sana. Kuna watu wasiokuwa ambao hawajui maana halisi ya mabadiliko hata ndani ya klabu ya Simba, wao ndo kama vile wanachukulia poa, lakini trust me, kama Simba wataingia kwenye mfumo wa mabadiliko kwa maana transformation, Simba inaenda kuwa klabu tajiri sana. Simba inaenda kuwa klabu tishio ambayo kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati watasumbua sana. Lakini wataenda kushindana kina Zamalek, kina Ahly, kina Pyramid na vilabu vingine, kina Mamelodi Sundowns, kina Esperance Sportive kwa kwenda kusajili wachezaji bora. Mohamed Dewji alishatoa tathmini na akatoa takwimu kwamba Simba anatamani Simba siku moja ishindane sokoni na timu kubwa kama kina Ahly, kina Mamelodi. Na wanawezaje kufanya hivyo? Lazima transformation ifanyike ili pia mashabiki na wanachama waweze kununua hisa katika zile asilimia 51. Kama mashabiki na wanachama nao watanunua hisa, let's say labda kila mwanachama atanunua hisa milioni 10 na yeye pia kupitia hisa hizo ananufaika na club. Hizo fedha zikikusanywa, mashabiki na wanachama ambao wanaenda moja kwa moja kununua hizo hisa, wale wenye kadi, Simba kwa mwaka washindi kukusanya bilioni 40, bilioni 60. Ni hela nyingi sana. Yaani kwenye bajeti ya Simba wao wenyewe tu wanaweza wakamaliza, hakuna haja ya kusema sijui nini. Ukiachana wadhamini ambao wanaenda kuweka pesa, wengine wanaenda kuweka kwenye jezi. Yes, Simba wanaweza kawa timu tishio kwa maana wanaweza wakasajili. Kumbuka Simba bado hawajawahi kusajili mchezaji wa bilioni 1. Simba na Yanga hawajawahi kuwa na uwezo wa kusajili mchezaji wa bilioni 1. Lakini wanapoingia katika eneo hilo la transformation, na huku pia wawekezaji wanapatikana watatu, kwa maana Mohamed Dewji na wengine wawili, na maana fedha zinakuwa zinatumbukizwa kwenye account ya club. Simba watakuwa na uwezo wa kujiendesha. Simba wataendesha timu yao kisasa. Hata uwanja wa mpira wa miguu wataenda kujenga wao wenyewe kwa fedha zao kuliko kwenda kutegemea watu wengine, kwa maana wafadhili sijui nini na nini na nini. No, fedha wanazitoa wao wenyewe mifukoni, wanaenda kujenga klabu yao. Kuna mashabiki na wanachama wengi wa Simba wanaishi abroad, nimekuwa nikizungumza nao, wengine wako Minnesota pale Minneapolis Marekani, wengine wako Chicago, wengine wako California, wengine wako Washington. Yes, lakini UK kuna mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club, Dubai na kwingineko. Hao wote hao lengo lao ni moja tu, wanatamani Simba ingie kwenye mfumo. Mfano rafiki yangu mmoja anaishi Dubai pale, anaitwa Mwalimu wa Feli, Mwalimu wa Feli mtihani. Yule jamaa kila siku analilia transformation, na yeye anaumia sana na transformation kwa sababu ameshajua umuhimu wa transformation, umuhimu wa mabadiliko. Klabu ikiendeshwa kisasa hakutakuwa na janja janja. So to me nimemfurahia sana Mheshimiwa Paul Christian Makonda kuweza kuliingilia hili na kulifanya kwa ukubwa na pengine kutoa sauti yake, kwa sababu kutoa tu sauti na kutoa maagizo, ile sio ombi, ni maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo. Ni maagizo kwamba bana, tunataka kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa pili mchakato wa mabadiliko ya Simba uwe umekamilika na Simba waanze kufanya taratibu zao, waanze sasa kusajili wanachama wapya, waanze sasa kuachia na kuanza kuzitoa kadi, kwa sababu kama unakumbuka kinachopelekea kadi kuchelewa, kama unafahamu, ni kwamba makubaliano ya Simba, viongozi wa Simba na bodi ni kwamba lazima transformation ifanyike ili waweze kurecruit wanachama wapya na wale wa zamani, ili sasa waanze kuingia kwenye mfumo wa hisa na wao wa kununua hisa katika zile asilimia 51, ili basi klabu iweze kuendeshwa katika mfumo wa kisasa, klabu iweze kuwa na fedha za kutosha za kujiendesha. So salute na kongole sana Mheshimiwa Paul Makonda, ni kiongozi wa wanyonge na amekuwa akisikia, akisikiliza sana kuliko kuambiwa. Yaani ni mtu ambaye mara nyingi anatoka front, ana risk, ni risk taker. Hapa anahakikisha hili swala la Simba linaisha ili Simba warudi tena kufanya vizuri kimataifa. Na Yaani niwaambie tu kama ili swala mchakato utakamilika wa mabadiliko, vigogo wa soka Afrika watajuta sana, kwa sababu mnyama ameshajua siri ya kupenya nafaa vizuri kimataifa. So nakupa hiyo, Mheshimiwa Makonda amemaliza. Yes, safi sana. Na wewe unaonaje? Pia comment yako hapo chini, endelea kusubscribe.